Moja katika Suratul Kahfi aya 28 mpaka aya 29 au 30. Aya tatu hizi ni ujumbe mzito kwa waumini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujumbe huu Mwenyezi Mungu anamuhusia mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza anamwambia wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. E Muhammad, isubirishe nafsi yako, isubirishe nafsi yako. Bimaana mtume wetu anahusiwa na Allah, fi'lu amri, anaamrishwa ya kwamba izoezeshe nafsi yako subra. Subra gani? Maa alladhina yad'una rabbahum, isubirishe nafsi yako iwe pamoja na wale wanaomuomba Mola wao, iwe pamoja na wale watu wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaashiriwa kwamba Muislamu anatakiwa aizoezeshe nafsi yake, aisubirishe nafsi yake, vikao vyake viwe ni pamoja na wale watu wanaomkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala daima. Maskani yake, sehemu anazokaa akipunga upepo, sehemu za kupiga roho pasi, iwe ni sehemu za watu ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtume anaambiwa hana Mwenyezi Mungu, wasbir nafsaka, e Muhammad, isubirishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, iwe pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao, wanamwabudu Mola wao, bilghadati wala ashiyi, tena wanamwabudu Allah asubuhi na jioni, daima wao wako kwenye ibada. Hao ndio watu Muhammad kaa nao, nafsi yako ilazimishe ikae na wao kwenye vikao vyako na vyao. Yuriduna wajahu, watu hawa hawafanyi hivi isipokuwa wanataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'du aynaka anhu, wala usigeuze macho yao kutoka kwao. Bimaana usigeuze macho yako kutoka kwao ukatazama watu wengine tofauti na wao, ukatafuta maskani zingine tofauti na hizo. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, ikawa unataka pambo la maisha ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu wale wengi ambao kwamba wamejifungamanisha na Mwenyezi Mungu, maisha yao wengi hao huwa kwenye dunia ni wachache, mipango ya dunia kwao huwa ni kidogo, deals za ulimwengu kwao huwa si sana. Sasa Mwenyezi Mungu anamshauri mtume wake na kumpatia wasia huu ya kwamba ifungamanishe nafsi yako pamoja na wale waliodumisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena asubuhi na jioni. Wala ta'du ainaka anhum, wala macho yako yasigeuke kutoka kwao ukatazama watu wengine. Ah, bwana wana mpango bwana, kila siku Qur'ani Qur'ani, aya aya, hadithi za mtume sema hivi. Hawana la kwenda mbali bwana, sisi tunataka biashara sisi. Tukae na watu ambao kama kutoka majuu wamesafiri, wanakupatia njia mbalimbali za kusafiri bwana, biashara ni hivi ni vile. Mtume anaambiwa la ta'du ainaka anhum, wala usigeuze macho yako kutoka kwa watu hawa wanaomwabudu Mungu asubuhi na jioni. Kwa nini? Turidu zinata alhayata dunya, ikawa sasa umegeuza sura yako, macho yako, unataka pambo la maisha ya dunia, kwa sababu huku dunia haiko. Na ukishaondoa macho yako kwao kutafuta haya mazuri ya dunia, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii yule ambaye kwamba tumemghafilisha moyo wake kutokamana na utaji wetu. Usimsikize yule ambaye kwamba sisi tumemghafilisha, tumemsauzisha moyo wake juu ya utaji wetu. Na kweli anayekimbilia dunia sana, habari za Mungu hana. Kimuuliza sana, kwamba tuombeeni bwana, Ibilisi atatushika bwana, tuombeeni. Kwa sababu daima hayupo tayari kukaa hivi saa nzima kusoma Qur'ani. Wapi? Sasa Mtume anaambiwa na Allah, isubirishe nafsi yako iwe pamoja na wale ambao kwamba wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni, wala usigeuze macho yako kwao ukatazama wale wanaoshughulikia dunia, kwa sababu hao tumeghafilisha nyoyo zao na utajo wetu, tumewasauzisha juu yetu. Swala kose muhimu, Funga kwao si muhimu, ibadati hazina ubora wowote kwao. Lakini ukakaa na huyu anajibidisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakuuliza mtoto wako asoma Qur'ani, umepeleka madrasa, sawa? Lakini ukirudi kwa hapa dunia, mbona mtoto hasomi? Anaashiria nini? Mbona mtoto haendi shule? Haya itakuwa ni maswali yao. Lakini ukija kwa watu ambao kwamba daima wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuuliza mtoto wako sasa hivi juzuu ngapi? Anasoma madrasa gani? Mwalimu wake ni nani? Anataka kujua mfumo wa mtoto wako wa dini anaosoma, anasoma Qur'ani na amefikia viwango gani. Hawa ndio watu wanatakiwa sisi tukae nao kwa mujibu wa aya hii. Na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kaa na wako hao, kwa sababu mtakuwa daima mnakumbushana mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watabaa hawahu, wala usiwasikilize wale tuliowaghafilisha, tuliowasauzisha nafsi zao juu ya utajo wetu. Watabaa hawahu, wakafuata matamanio yao na furaha zao na starehe zao. Wakana amruhu furta, na ikawa mambo yake ni bure kabisa, yana maana. Kwa nini? Kwa sababu ataondoka duniani, yale yote aliyochuma duniani anaacha hapo. Kwa mambo yake ni bure. Ikiwa amejenga, amenunua gari, amefanya kadha wa kadha, amenunua ploti 5 ama 6 ama 1 ama 2, zote hizi ataziachia hapo. Wala haichukuliwi kwamba tukiwa na senti tusinunue ploti, tununue. Lakini pamoja kwamba tumenunua ploti hizo, pamoja kwamba tumejenga majumba hayo, pamoja kwamba tuna biashara mbalimbali, tuhakikishe kwamba vikao vyetu ni vikao vya watu wanaomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao watakwambia dhuhuri, ndugu yangu imefika, twende msikitini. Watu ambao watakwambia asri imefika, bwana sijakuona msikitini, kulikuwa na nini? Watu ambao watakwambia ndugu yangu, hebu Jumatatu tuamke mafungo ya sunna. Hawa ndio mtume anaambiwa na Allah akae nao, wala asigeuze macho yake kwa watu wengine ambao kwamba wameghafilika na akhira, akaona kwamba wale wameendelea, wale wanasonga kimaisha, hawa wengine ni msikitini msikitini na wao kuna habari nyingine hawa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Hii ni aya 28. Kisha Allah anamwambia mtume wake, waqul alhaqqu min rabbikum, na enyi mliomkubali Allah, semeni haki ya Mola wenu, tangazeni haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman shaa falyu'min, yule atakayetaka basi na aamini. Waman shaa falyakfur, na yule atakayetaka pia na akufuru, achilie mbali jambo hili la dini. Inna a'tadna lidhalimina naran, lakini sisi tumeandaa kwa madhalimu moto. Tumeandaa nini kwa madhalim? Na dhalim ni mtu aliyedhulumu nafsi yake kwa madhambi. Dhalim ni mtu aliyedhulumu nafsi yake kwa ushirikina. Dhalim ni mtu aliyedhulumu nafsi yake, aliyedhulumu mtu mwingine haki yake, huyu ni dhalim. Ahata bihim suradiquha, ahata bihim suradiquha, Mwenyezi Mungu asema zitawazunguka wao vigingi vyake vya Jahannam. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, na wakitaka msaada huko motoni watasaidiwa kwa maji ya moto yenye kuchemka. Yashwi alwujuhu, yanayobambua uso. Bisa sharab wa sa'at murtafaqa, hiki ni kinywaji kiovu mno na watakuwa na malazi mabaya. Innal ladhina amanu, kisha anasema hawa walioamini sasa, hawa waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihati, na wakatenda aliyokuwa mema daima. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatupotezi matendo ya wale waliotenda matendo mazuri. Wale walioamini na wakatenda yaliyokuwa mazuri kisawasawa, sisi hatubatilishi wala hatupotezi mazuri yao waliotenda. Ulaika lahum jannatu adnin, hawa wana pepo iliyoandaliwa vizuri, iliyotayarishwa vizuri. Tajri min tahtihim al-anharu, pepo ambayo inapita mbele yake na chini yake mito. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, watakuwa na furaha, watapamba ndani yake kutokamana asawira min dhahabin, na vyombo vya dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudra, na watavaa nguo za kijani, min sundusin, ambazo kutokamana sundus, wastibraqin, na istabraq. Muttakiina fiha, na itakuwa hawa wameegemea ndani ya pepo, wamepumzika kwenye sofa zao, wamepumzika kwenye vitanda vyao, wamepumzika kwenye firashi zao. Neema thawab, hii ni neema ya ajri na malipo, watalipwa malipo mazuri. Wa hasunat murtafaqa, na watakuwa na malazi mazuri. Watukufu wa Islam, wasia huu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza anamuhusia mtume wake alayhi salatu wasalam, Na jambo hili analitaka kwetu sisi ya kwamba tuhakikishe pale tunapokaa, gumzo zetu, maskani zetu iwe ni maskani za kumridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale tunaokaa nao iwe ni watu wanaotukumbusha mambo ya akhira. Sio bana swala imefika, tutaenda bana, subiri kidogo tumalize mkutano. Habari kwamba mkutano unaendelea, hatuwezi kuvunja kwa sababu ya sala, hii haipo. Anatakiwa Muislamu hata kama ni mkutano wa biashara ama ni mkutano wa kazi ofisini huko, mkutano ule una stop wakati nyakati za sala zimefika. Lakini je, sisi tuko tayari kuenuka pale kazini tulipo kwenye mkutano? Bosi yuko pale anazungumza, uenuke uende kwenye kusali? Ataswali baadaye bwana, ni udhuru. Hii ni udhuru. Muislamu anasema na udhuru kwa sababu eti kwenye mkutano wa Ruto, hii ni udhuru bwana. Sasa ukiondoka hapa alafu itakuwaje tena? Itakuwaje? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, isubirishe nafsi yako Muhammad pamoja na wale ambao wanamwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, kusudio lao wanataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, wala usigeuze macho yako kutoka kwao kuangalia watu wengine. Turidu zinatul hayati dunya, ikawa sasa unageuzia macho yako unataka pambo la dunia. Bana ukiondoka hapo kuna mgumulo. Kwenye mkutano wa siasa hapa kila mmoja ukitolewa hapa kama sipo lako halipo. Kwa hiyo mtu anabaki asri inapita, mtu anabaki dhuhuri inapita kwa sababu anasubiri kufanya nini? Akiondoka pale cha tahakiki bwana, asikuwake lake haliko. Kwa hiyo anabaki swala hizi zinapita kwa sababu asikuwako lake lifanya nini? Halipo. Turidu zinatul hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu, wala usimsikilize yule ambaye kwamba tumeughafilisha moyo wake. Kuna watu Allah amewaghafilisha na akhira, amewasauzisha akhira, amewasauzisha masuala ya jahannam, amewasauzisha masaili ya faida ya kesho. Hawa Mtume anaambia usiwasikize hawa, usiwasubiri hawa. Wataba hawahu, akafuata matamanio yake na mambo yake. Wakana amruhu furuta, na ikawa mambo yake ni mambo ya kipuzi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, aya hii ni ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sote, ya kwamba tudumishe ibada na tukae pamoja na watu wa ibada na tukae vikao vya ibada. Tukitoka kazini msikitini, ukitoka nyumbani msikitini, ukitoka wapi msikitini, mpaka siku unakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.